Wakulima katika kaunti ya Meru wanavuna faida kubwa kutokana na miradi ya kunyunyuzia mashamba maji ambayo inaendelea, miradi ambayo imewezesha kilimo cha mazao kwa mwaka mzima. Kuongezeka kwa uzalishaji wa chakula vilevile kumesababisha kuimarika kwa usalama wa chakula ama utoshelevu wa chakula kwa jamii za maeneo ya mashinani. Miradi hii, mtazamaji, ni mageuzi ambayo ilianzishwa na hifadhi ya wanyamapori ya Lewa na imewezesha maelfu ya wakazi kufanya kilimo endelevu cha kujikimu, hivyo basi kuchangia kuinua viwango vya maisha vijijini katika eneo hilo, anavyoarifu mwanahabari wetu Margaret Kimathi.
Kijiji cha Motonyi kilichoko mpakani mwa kaunti ya Isiolo kinastawi kwa shughuli za kilimo. Licha ya kuwa na mvua kidogo na isiyo ya kuaminika, kijiji hiki kimegeuka na kuwa kitovu cha mashamba yanayostawi kwa kasi. Hii ni baada ya kuanzishwa kwa mfumo wa unyunyiziaji mashamba maji.
Ukiangalia kwa shamba yangu nimevuna last week, nimevuna wiki ile ingine nimevuna. Hata ukiangalia kwa store yangu kuna vitunguu tayari, kuna mahindi sasa watu wanapanda, sina wasiwasi. So nimepata faida sana sana, sababu naweza kulipia school fees na mambo mengine mengi ya kujikimu maisha.
Mafanikio haya ya kilimo pia yameimarishwa na kuwekwa kwa ua la nyaya za umeme kuzunguka mashamba ambao unawazuia wanyamapori kuharibu mazao, hivyo kuhakikisha usalama wa chakula kwa jamii.
Mbeleni tulikuwa na shinda sana, hatukuwa tunalala, hakuna kitu tulikuwa tunapata, chakula hakuna. Lakini saa hii kila mtu anavuna. Kama mimi nilikuwa nimerasi season, nilikuwa nimevuna ngiri 200. Nimeshukuru sana Lewa juu nimepata faida ya kufensiwa hiyo fence.
The water projects that we've supported, we have direct beneficiaries that are running up to 60,000 people within this landscape. So these are the same people, probably most of them are doing farming. Others are school going children to our schools.
Miradi hiyo imewezekana kupitia fedha zilizokusanywa katika mbio za Lewa Safari Marathon, hafla muhimu ya kila mwaka. Toleo la 25 la mbio hizo linatarajiwa kufanyika Jumamosi hii.
25 years of cumulative running, cumulative planning, cumulative development, cumulative conservation is a moment to raise our heads and also look at the impact and also ask ourselves how far we have come. So it's a very reflective event this year.
Mbio hizo zimevutia zaidi ya washiriki 1500 kutoka kote duniani. Margaret Kimathi, NTV.